Bwana mtazamaji wa Bwigane TV, niko na mzee wa mashuka hapa, ni tuzungumze kuelekea mchezo wao. Wanakaribisha leo Wajela Jela Tanzania Prison ndani ya uwanja wa KMC. Anazungumza nini kabla ya mchezo hapa? Tupate mawili matatu na mzee wa shuka. Mambo vipi?
Aisee, safi kabisa ndugu yangu.
Mambo yanakwenda
Mambo yanaenda salama kabisa, yani bila wasiwasi wowote.
vipi za siku, hatuonani?
Za siku nzuri, nyie ndo mmenitupa ndugu zanguni, kwa sababu sijui nimewakosea nini. Kama kuna kitu nimewakosea niambieni, kwa sababu yani sasa hivi kitambo sana. Sasa hivi hata nyumbani hamtaki kuja kunitembelea, nashindwa kuelewa.
Tusamee bure.
Labda swaga zimeisha.
Kuku, tafuta kuku tatuona.
Kuku wa kienyeji wa nani?
Kienyeji.
Yaani mimi watu ukisema kwamba kesho nakuja nikute kuku wa kienyeji, yani mimi tayari, kwa sababu kuku 30,000, 40,000 initatize mimi mwana Yanga? Wapi?
Kwa nini umalizana ikutatize wewe mwana Yanga?
Mwana Yanga, shabiki, mwana Yanga, sasa ndishaeleweka.
Sio mzee wa shuka.
Ni mzee wa shuka alafu mwana Yanga. Alafu nadhani unajua kabisa tambo zetu sisi zinakuwa yani kwamba sisi hatuna katika masuala ya kuanza kubabaisha babaisha. Ni kwamba sisi tunatenda, tunafanya vitendo. Kwa hiyo ukisema kwamba bwana mimi nikute kitu fulani lazima utakikuta. Ukisema biliani utaikuta, ukisema nini utaikuta, kwa sababu tayari mifuko inafanya kazi.
Bwana, tuzungumze kuelekea mchezo wa leo dhidi ya Tanzania Prison. Dakika 90 unazitazamia zitakuwa ni za namna gani?
Mimi kwangu mimi binafsi kama mzee wa mashuka nasema kwamba dakika 90 nazitazamia kwamba zitakuwa ni zitatupa burudani safi, zitatupa changamoto kubwa, ila lakini kwamba ndani ya dakika 90 Yanga ataibuka ushindi.
Ndani ya dakika 90?
Yanga anaibuka kuwa mshindi.
Bwana, leo naona mashabiki wengi mnatamba, mnasema kwamba mnatoka na hat trick ya pili leo.
Kwa sababu ndo desturi yetu, kwa sababu sisi tukianzishaga kitu huwa tukimalizi haraka haraka, kwa sababu ukiangalia kwamba msimu, yani mechi iliyopita Mpenja alitangaza hat-trick ya kwanza ya Prince Mpumelelo Dube.
Mfululizo.
Sasa na leo atakayepata nafasi ya kutangaza mechi ya Yanga naye anaweza kabahatika kuwa wa pili, kwa sababu hivi vitu vinatokea mara moja moja, yani kwa hasa ni kwa Yanga tu peke yake.
Vipo kwa Yanga.
Kwa sababu kwa Yanga tu, kwa sababu ukiangalia kwamba toka ligi imeanza mpaka leo hakuna mtu aliyefunga magoli matatu zaidi ya Dube.
Wako waliofunga mawili.
Ni mawili kaishia hapo hapo, tena mawili kachoka, yuko hoi, alafu mengine ya kutengewa, kwa sababu bila kutenga bado hajapata goli la pili. Yani bila penalti, yani bado. Lakini ukimwangalia Dube, yani kama
Lakini jana tunaona magoli mawili no penalty. Au hujaona jana mpira?
Sasa wewe ile pale ndo maana wanakuambiaga kwamba kabisa kwamba unachukua bomu unaenda kupiga mochwali unasema kwamba nimeua. Haiwezekani wewe mtu ana pointi 11 yuko mwishoni mkiani, alafu mfunge goli 5 uje utambe. Kama unajiona kwamba umejipata, kama umejipata, njoo kwa Young Africans.
Mlimfunga goli mbili pale Kagera pale pale kwa mbinde sana, kati ndo mlianza na NBC Premier.
Kipindi cha Gamondi sio kipindi cha Saidi wa jina wangu.
Side Saidi.
Side, si Saidi? Ujue Saidi ndo Side.
Hivi ndio sijakaa Side yule.
Alafu ndo
Yule Side, oya Side.
au Mnyamwezi. Side huyo Mnyamwezi. Kwa na so Ramovic yani ni kocha ambao kwamba tayari anaanza kuwatambua wachezaji kwamba wachezaji wanataka kitu, alafu ndo anasema kwamba hakuna mchezaji atakayekaa bench. Ni kila mchezaji atakuwa kwamba aonekanike uwanjani pale. Ujue ni mjanja sana kocha. Kocha wetu ni mjanja, anataka kutafuta, yani anataka kutafuta kikosi chake cha kwamba hiki ndo atakachoenda nacho, na ndio maana ukiangalia Kibwana Shomari mara ya mwisho kumuona sikumbuki.
Asumamona dhidi ya Mashujaa.
Sasa ndo sasa achana na Mashujaa, yani ndo maana nakwambia ni sikumbuki nilimuona lini. Yani toka amekuja ya Okwasi Kibwana sijamuona uwanjani.
Sasa na amekuja Israeli Mwenda.
Nisikilize basi.
Tutamuona kweli?
Nisikilize basi. Alafu sasa tena kulikuwa kuna mtu anaitwa Faridi Musa Malik. Yani sikumbuki mara ya mwisho nilimuona mwaka gani.
Anakumbwa na majeruhi.
Majeruhi, lakini alipona kati, toka amepona na mwaka na. Yani toka amepona ana mwaka mmoja na. Ushaelewa? Lakini kwamba kocha aliyekuwepo mwanzo, hatusemi vibaya, katupa kikombe, katupa goli 5-5, lakini ilikuja ikafikia mahali akili kachoka kwamba yani kile kipala sasa kikawa kwamba hakina maarifa tena. Kwa sababu nakwambia makocha wenye vipala wanakuwa na maarifa, lakini kile kipala cha Gamondi kikaa hakina maarifa. Sasa tumempata mtu ambao kwamba ana nywele, unaambiwa kwamba akili ni nywele na kila mtu anazake. Kwa hiyo akili za Ramovic kwamba tunasema kwamba kitu kimoja atatupeleka sehemu ambapo sisi tunapataka.
Hivi
Sasa hivi Yanga ya sasa hivi tunaoiona jana na tukaoiona leo na utakaoiona kesho kutwa. Yani kwa umeona mechi ya juzi, leo utaona tofauti. Hiyo ndio utaratibu wake.
Yaani mechi utakayoiona leo utasema kwamba hivi kwa nini mechi iliyopita singecheza kama ile? Au sasa mechi inayofuata utaona tena tofauti na hizi. Kwa tayari kuna mfumo anawaingizia wachezaji ambao kwamba wakikaa kwenye mstari, haki ya mamangu mwanamke Elizabeth wa Marekani nguni naongwana. Check mtu akileta timu. Siku mtu akileta timu 10 zinamuhusu.
Swali la kizushi. Hivi kocha anaitwa Ramovic.
Si.
Ramovic yani. Achana na hiyo side. Kila shabiki wa Yanga alikuwa anamalizia na Vich. Wewe unajihitaji.
Alikuwa
Kwa mfano anaitwa Vich.
anamalizia na vichi. Mimi najiita Mashuka Vichi.
Hiyo umeua.
Mashuka Vichi.
Bwana tutazame kiwango cha Aziz Ki, kiwango cha Pacome kwa mechi iliyopita. Tunaona pengine kazini kwao kulikuwa kuna kazi, siku haikuwa nzuri kazini. Kwa mtazamo wangu, mtazamo wako, lakini tushare idea, ulionaje?
Yaani mimi kwangu mimi kwa Pacome na Aziz Ki hawajawahi kushuka viwango. Labda sijui kwa wengine, ila kwangu mimi mzee wa mashuka, yani Mashuka Vichi, yani hajawahi kushuka viwango.
Ila kuwa na siku kazi nani mbaya kazini,
Ila isipokuwa kwamba kukiwa na siku mbaya kazini, kwamba jua lisipochomoza, ndo sasa mtu ataona kabisa kwamba kama mchezaji ameyumba. Lakini katika wachezaji ambao kwamba wanaogopeka, yani hata asipofunga goli ni Aziz Ki na Pacome. Yani kwanza uwepo wa Aziz Ki tu uwanjani tayari tuna ushindi wa goli moja.
hata kama hafungi yeye,
Yani ukimuona tu Aziz Ki uwanjani yupo, mpira unaanza, goli moja lipo kibindoni.
hata kama yuko benchi.
Ili mradi kwamba kavaa jezi ya Yanga. Yani amevaa jezi ya Yanga, yuko benchi au yuko uwanjani, goli moja lipo. Kwa sababu yani unakuta watu si yuko benchi, yani timu pinzani inacheza afu kina mwazia Aziz Ki, hivi akiingia itakuwaje? Kwa hiyo sasa yale makosa anomwaza Aziz Ki unakuta watu tunaadhibu.
Kwani dhidi ya Al Hilal, Al Ahly hakuwepo Al Hilal ya Sudan?
Al Ahly ya Sudani ndo ile kwamba ambao kwamba kocha amekuta kwamba yule kocha akatupunguzia viwango vya wachezaji.
Lakini Aziz Ki alikuwepo, tunazungumza Aziz Ki.
Ndo nasema hivi Aziz Ki alikuwepo. Ndo maana nasema kwamba ile mechi ya alikuwa Ramovic. Kwa hiyo nasema kwamba alikuta wachezaji tayari hawako kwenye fomu ambao kwamba inatakiwa.
Na nani sasa aliwatoa wachezaji kwenye fomu?
Gamondi. Haki ya mamangu mwanamke si Gamondi, ndo maana nimeongea kwamba Gamondi katufanyia mambo mazuri.
Gamondi amewafanyia makubwa sana wana Yanga.
Umeona wajelajela hao? Tunakaa nao Ukonga hawa na wajua. Hawa tunakaa nao Ukonga hawa. Na wajua rafiki zangu hao.
Unawapa salamu gani?
Habari ya saizi? Shwari. Unataka Dube ashinde ngapi? Tayari kasema na nafasi. Kiongozi vipi? Kabisa kabisa. Poa, au Ukonga moja hiyo. Tunatokea kule kule nyumbani.
Wajelajela wanataka alama tatu.
Wale bwana kazi yao wajelajela kazi yao ni kulinda wafungwa.
Hiyo nataka kusema.
Yani JKT ni kulinda raia. Kungekuwa kuna jeshi la polisi ni kukamata wahalifu. Alafu sasa iwao na kuna, yani kukamata wahalifu na kulinda mali zao. Kwa hiyo ina maana sasa wale tayari hawa tayari wahalifu wetu washa wafanyeje, washa wakamakota wao wanatulindia wahalifu, si wale wengine ambao wanajifanya wana kielele. Kwa hiyo tayari wanatulindia pointi zetu. Wanatulindia pointi zetu. Kwa hiyo nasema hawa kazi yao ni kulinda wafungwa. Kwa hiyo wafungwa tayari wanawalinda. Kwa hiyo sisi wananchi, sisi ndio wenye nchi. Yaani ukisikia mwananchi ambao kwamba anazungumzia kwa sasa, mpiga kampeni hujui kusikia anasema jamaa sijui wenye nchi, anasema wananchi. Utasikia mmenielewa, mtanipa, tutakupa, wakina mama huko mbele, wakina baba huko nyuma, ndo wananchi hao.
Kauli tata hizi. Bwana mzee wa shuka, tumemwona jana, umemwona lakini mtani Simba akiwa ameuwasha kule Kagera.
Kwa kweli ndo maana nimesema kwamba sijamuona na siwezi kumuona, ila isipokuwa kwamba nitasikiliza matukio kwa watu wanaoyaongelea kwamba yani ujue sometime hata usipoona mpira, ila mtu akikuhadisia tu kama umeuona. Ushaelewa? Kwa sababu walivyonihadisia wanakuambia kwamba si walitucheka wakasema si kocha golikipa wetu si imekuwa hivi na hivi si, lakini sasa wao sijui kawaje nao. Huyo nani huyo wanamuita Spider. Mimi namuita mimi itabidi muite Mende tu. Kwa sababu kwenye Spider nishamtoa. Kwa hiyo na maana alafu sasa wamekutana na Kagera ambao yuko nafasi ya mwisho, ana pointi 11. Ana pointi 11.
Alafu sasa ni mtu ambao katika mechi 15 si 10 na ngapi kashinda si mechi mbili tu.
Kwa hiyo na nyinyi leo mnakutana na Tanzania Prison ambayo kwenye msimamo naye yupo kule wa pili kutoka mwisho kama sijakosea.
Unaweza ukawa na pointi 11 lakini viwango vinakuwa vinatofautiana.
Kwa hiyo Tanzania Prison kiwango chake kikubwa kuliko Kagera.
Tanzania Prison ana kiwango kikubwa kidogo kuliko Kagera. Kwa hiyo lazima ataleta upinzani. Ushaelewa?
Prison michezo minne amesuluhu mchezo mmoja, mwingine wote amepoteza.
Ndo maana kwamba unasema kwamba yule alosuluhu tayari alikuwa anakuwa ujue sometime unaweza ukafungwa kwa kuiwazia kwamba unaenda kukutana na Yanga. Kwa hiyo ukiwazia kwamba unaenda kukutana na Yanga lazima utapoteza. Kwa hiyo sasa cha msingi ni kitu kimoja tu kwamba leo si tunawafunga, ila tukishawafunga leo inabidi wakae chini wa discuss kwa ajili ya kumaliza msimu unaokuja ili wasishuke daraja. So sisi Prison tunawapenda sana. Yani tunawapenda sana kwa sababu wanatulindia wahalifu wetu.
Wanakuambia umemwona Elie Mpanzu jana?
Nadhani kwamba hujanielewa nilichokiongea. Nimesema mpira sijauona.
Si umesimuliwa tayari? Hawajakusimulia.
Niliona posti moja ya kwamba kuna mtu aliposta akasema kwamba aliyemleta Mpanzu akamatwe.
Yaani akamatwe kwa edit.
Ndio sasa sijajua alikuwa anamaanisha, aliandika tu hivyo hivyo, aliyemleta Mpanzu akamatwe. Kwa sasa ina maana kwamba hapo sasa je kukamatwa? Kwa sababu nasikia kwamba kuna mpira, yani alivyoelezea kuna mpira alikimbiza mpaka nje ya uwanja, mpaka kiwanja cha mazoezi nasikia.
Kwamba yani
Yani speed alokuwa anapiga, yani kwamba mbio alizokuwa ametimua mpaka ameenda kumkamatia viwanja vya mazoezi.
bwana, rotation ya Mwalimu Said Ramovic, unazungumzaje? Mmefurahia wananchi kumuona Kibwana yuko ndani, Faridi yuko ndani?
Kwanza hakuna siku ambayo kwamba wananchi sisi tunasema kwamba tuje kufurahi. Si kila siku tunafurahi, ila sasa hivi tunaanza kuongezewa furaha. Na ukitaka kuangalia wananchi sasa hivi unaweza ukaja ukashangaa sasa tunaanza kupata visukari tukiwa watoto wadogo. Kwa sababu raha ambazo tunaanza kuzipata kwa Ramovic, yani zinataka kutupitiliza, kwa sababu na mtu mwingine aliyeongezea fulani Dube kushinda goli 3. Kwa hiyo tunasema kwamba kwa siku ya leo tunamwandalia Dube magoli 4.
Kwa hiyo inaenda kuvunja kabisa ile yani.
Yani tunataka kwamba tuwaonyeshe kwamba sisi tumesajili striker.
Striker mmoja kati ya mastrika wanne.
Yani
Kuna mastrika wanne wana Yanga.
sawa unaweza
Mpaka sasa striker mmoja tu ndo huyu sasa amewaka.
ndio maana tunasema kwamba tunataka tuwaonyeshe kwamba tumesajili striker ambao kwamba msimu huu anaenda kuchukua kiatu.
Kwa hiyo mmemsahau hata Mzize.
Nani?
Mzize Clement.
Hauwezi kumsahau kwa sababu tayari kuna mtu, kila mmoja na nafasi yake. Ushaelewa? Unapofanya vizuri lazima utazungumziwa, kwa sababu ukiangalia hata nyinyi waandishi wa habari, ukiangalia wachambuzi waandishi wa habari, hakuna mtu anayeongea zaidi yako, yani ambaye anaweza kaongelea tukio lingine zaidi ya Dube. Na ndio maana ukiangalia wengi wanakuambia ni Dube Day, yani baada ya mpira kuisha kesho yake ikawa Dube Day. Kwa hiyo maana kwamba ndio historia iliyopo mjini. Kwa fanya vizuri uweze kuzungumziwa.
Wananchi wabaya nyie.
So wabaya, ubaya wetu sisi. Sisi wananchi si yani wachezaji wote tuna so kwa kusahau, na ndio maana kwa tunasema kwamba wachezaji wote kwetu sisi ni wazuri.
Si kwa kusahau. Leo hii mmemsahau Gamondi.
Gamondi sitaki hata kumuona, kusema na ukweli. Haki ya mama tena. Yani sitaki hata kumuona.
Hii ndo maana,
Yani sitaki hata kumuona.
hii ndo maana halisi ya ubaya ubwela.
Wapi? Hii wewe uogopi?
Bwana, mimi nikushukuru sana.
Nami nashukuru. Poa.